Sio kwamba tunaisaidia tu, lakini pia tunashirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutengeneza ajira kupitia sekta isiyo rasmi ambayo ni wapishi wa keki. Nimesema kwamba kutakuwa na eneo pia la kuwapatia mafunzo hawa ili waweze kutanuka zaidi na kuweza kutengeneza kiwanda kikubwa zaidi cha ajira, lakini mwisho wa siku wachangie katika pato la taifa. Kwa hiyo tumealika wadau mbalimbali wakiwepo shirika la viwanda vidogo vidogo Tanzania SIDO, tumealika watu wa viwango TBS, tumealika watu wa VETA ambao wana course maalum mahususi kabisa kwa ajili ya food production ambao wanakuja kuwafundisha pia keki za kisasa ambazo ni bora zaidi. Na vile vile tumewalika watu wa BRELA kwa ajili ya kuja kurasimisha sasa wajisajili na mwisho wa siku waweze kuwa na brandi zao ambazo zinatambulika kisheria na hivyo kutoingiana na watu wengine. Kwa hiyo mafunzo hayo yatapatiwa hawa wadau katika sekta ya uokaji wa keki nchini Tanzania. Lengo ni nini? Waweze kutanuka zaidi na kuweza kukua zaidi, kuisaidia serikali katika soko la ajira.
Ya, okay, ya keki ni kitu ambacho kila sehemu siku hizi ipo, nyumbani, maofisini, kila sehemu. Yani keki ni kitu ambacho kila mtu, yani tuseme kwenye dunia hamna mtu yani asiyewahi kula keki. So keki ni kitu ambacho kila siku inazidi, soko la keki inazidi sana, na watu huwa hawapatagi fursa ya kujionyesha ile kazi yao. So hii ni fursa kubwa sana, wanakuja wanajionyesha kazi yao.
Mashine zote za hoteli, bakery, restaurant na bucha, lakini tumeona tudhamini maonesho haya kwa sababu watu wengi hawajui, kwa sababu tuna mashine za kila aina, yani kila aina. Tukisema modern machine, yani mashine za kisasa za kila aina. Ukitaka kuoka keki au chochote, ukitaka kupika jikoni, sisi ni maprofessional na tumekuwa tuna zaidi ya miaka 15 sasa hivi tunashughulikia mashine. Sisi ni waingizaji na wasambazaji wakubwa wa Tanzania hapa na kiufupi ni East Africa.
Wakati nasikia mara kwanza kuhusu hayo maonyesho, sikuwaza kwanza kama kuna mashindano, kwa sababu sikujua kulikuwa kuna mashindano. Mimi niliona kama fursa ya kujitangaza mimi, kukutana na watu wapya, kupata pia masomo, mafundisho mbalimbali kutoka kwa SIDO, BRELA na nini. Kwa hiyo wakati naingia na nataka kujiunga kwenye hili onyesho, moja kwa moja niliona kama fursa kwanza ya mimi kujitangaza, kukutana na watu wapya, kukutana na wapishi wenzangu wapya, kufahamiana. Unajua ukifahamiana pia kuna ideas mpya unazipata. Kwa hiyo mimi sikuona kama mashindano. Baadaye nimejua kuna mashindano pia, imeniongezea chachu na hamasa ya kupambana na kuwaza vizuri kwamba nifanye kitu gani cha tofauti ili niweze kuonekana. Nategemea kumuona Sasha Cakes mpya, nikiwa na ideas mpya, nikiwa na product ambazo zitakuwa na ubora zaidi ya mara mbili. Nilizo nazo ni bora, lakini nategemea kuziongeza ubora kwa sababu ninajua kwenye haya maonyesho nitapata vitu vipya zaidi kutoka kwa bakers wenzangu, kutoka kwa mafunzo nitakayopata SIDO, nitakayopata BRELA. Kwa hiyo kuna vitu.